Leo tuko hapa kwenye barabara maarufu Oljoro Kisimani kuhakikisha kwamba tunafukia mashimo haya. Lakini hapa leo tuko hapa, tumemaliza karibu na kituo cha polisi pale, tumemaliza maeneo ya Sojema, tumemaliza barabara ya Mshogamba. Sasa tuko hapa sasa kwa sababu maji kweli ni changamoto, mpaka wananchi wanajaziwa wanadaiwa nauli tofauti na jinsi ambayo 500 wanadaiwa mpaka elfu. Sasa tukaona kwa sababu serikali yetu inafanya kazi, kuna mambo mengine ambayo tunatakiwa tujiongeze. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, tunashirikiana na wafanyabiashara wenzangu au madereva wenzangu wa bajaji pamoja na wananchi na viongozi wa mitaa, tuhakikishe kwamba tunasafisha mtaro huu. Sababu changamoto iliyoko hapa ni mtaro huu. Mtaro umejengwa lakini majani yameota ndani. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kusafisha, tukishirikiana. Baada ya hapo basi tutajaza kifusi kwenda pale ambaye pameharibika, sababu tunajaribu kwenda na ile maeneo yale korofi. Hapa unaona bajaji yanavyopita, unaona magari, pikipiki, yani wanapita kwa changamoto kubwa sana, hata usalama wao unakuwa kidogo. Lakini kwa sababu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa katika kata yetu ya Muriet. Ushirikiano tunayempa hapa ni ushirikiano kuhakikisha kwamba basi wakati tunasubiri TARURA kuja kutengeneza barabara, na sisi tupo kama wananchi ambao ni wazalendo tukiendelea kusafisha mitaro na kuweka kifusi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa tunakuja nitaweka kifusi, na hapa sasa hivi tunafanya namna ya kuondoa maji. Niwashukuru wananchi wenzangu, niwashukuru madereva wenzangu kwa umoja huu ambao wanaonyesha uzalendo katika maeneo yetu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Leo tuko na vijana Gradants tunafanya kazi wote, tuko na wamama unaona wanafanya kazi, tuko na vijana wa bajaji na toyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana, na niwaombe sasa wananchi wenzangu wa kata ya Muriet tuwe na ushirikiano.
Yaani mitaro imeziba, barabara imekuwa ni hatarishi pia kwa kupita kwa miguu, kupita kwa bajaji, kupita kwa pikipiki. Barabara hii imekuwa ni changamoto. Ni barabara kubwa ya TARURA, lakini kwa kipindi hiki TARURA hawajafika kutengeneza, kuweka moram na pia kuja kuweka na kutengeneza hizi mitaro. Kwa hiyo wananchi, ninahamasisha nikiwepo na mheshimiwa diwani na tukahamasisha watu wote watoke. Kipekee kiujumla ni mshukuru diwani. Diwani huyu ni mchapakazi. Kiujumla akiona shida ya wananchi wanavyoumia, watu wa Haisi wanavyozungumza kwenye Haisi na kutoa lugha chafu, kumkashifu diwani pamoja na mwenyekiti na mbunge. Ameamua kuanzia jana amejaza vifusi karibu tipu mbili. Ametoa ushirikiano mzuri sana diwani, na bado ameniambia kwa muda huu anapanda mlimani kwenda kupokea gari la jiji ambayo tayari mkurugenzi pamoja na meya wamempatia ili aendelee kuleta vifusi kujaza kwenye barabara ambayo imeharibika kwa sana.
Huwa tunapitia changamoto kubwa sana. Kwa mfano hii barabara yetu kama unavyoona, yaani ukipita hii barabara kwa mfano na abiria hapo, ukifika pale katikati ya lile dimbwi pale, bajaji lazima inywe maji, na plug ikishaingia maji inazima, na ikizima katikati ya barabara, abiria anakuambia bwana, tumeshakulipa nauli yako, fanya namna yote si utufikishe. Kwa hiyo inabidi mtu uteremke uanze kusukuma bajaji mpaka itoke. Na yaani ni kazi kubwa kuitoa bajaji kwenye hili tope kama unavyoona, lakini tunapambana hivyo hivyo mpaka tunatoka. Ndio maana unatuona kama sisi tunapambana kutengeneza hii mitaro angalau hata tuweze kupita hii barabara, na tunamshukuru diwani wetu angalau sasa hivi anatuunga mkono, ndio anamuweka vifusi. Hii barabara ilishachongwa, lakini mitaro ndo changamoto, mitaro ndo changamoto. Ndio maana unakuta barabara inatengenezwa msimu mvua mbili tu zikipita tayari umeshakuwa ni tope, yani kupitiki.